Yote yanawezekana kwake yeye afanyaje? Aaminie. Hakuna jambo zito mbele ya kitu kinaitwa imani.
Amen.
Mbele ya mtu anaitwa aaminie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Amen.
Amen.
Ili umfanye Mungu wako awe na uwezo zaidi juu yako, mpatie imani yako.
Amen.
Ah, hujanielewa?
Amen.
Nisikilize, nisikilize. Parando payatadia.
Amen.
Imani ndo inafanya uwezo wa Mungu uonekane na udhihirike. Imani yako.
Amen.
Imani kama hauna imani, Mungu hawezi kufanya chochote kwako wewe.
Amen.
Mwambie jirani, jirani. Imani ndo inayofanya Mungu aondoe milima kupitia imani yako.
Imani ndio Mungu aondoe milima kupitia imani.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Miungu yote unayoiona hapa duniani, kaa chini. Haleluya. Najua ni kitu gani Mungu anataka niseme sasa hivi, lakini Roho Mtakatifu ndo amekusudia, sawa?
Amen.
Miungu yote unayoiona wapi duniani? Miungu unayoiona wapi duniani yote. Haleluya.
Amen.
Inategemea imani yako tu ili iweze kuwa active.
Amen. Amen.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Miungu yote unayoiona duniani inategemea imani yako ili iweze kuwa active.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Ili iweze kuwa active juu yako.
Amen.
Kwa hiyo hata ukienda kwa mganga wa kienyeji, kama haikutangulia kwanza imani, kwa sababu imani ndio ufunguo wa miungu au roho fulani kutenda kazi juu yako.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Yes.
Imani ndo inaruhusu ibada iweze kukamilika, iweze kusikika juu ya Mungu huyo unayemwabudu.
Amen.
Ndio maana waabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli.
Kweli.
Anaposema katika roho na kweli, anamaanisha katika roho na imani yenye ukweli ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo